Mbuzi ni nani na ni hasara gani utapata ukiwa kama mbuzi? Mbuzi ni mtu ambaye hamfuati mchungaji, eh? Hamfuati Mungu, hamfuati mchungaji na hasikii maneno yake. Kwa hivyo mbuzi ni mtu wa kusumbua, mtu wa kusumbua, eh? Wa kusumbua. Akiambiwa aende right, yeye anaenda left, eh? Akiambiwa aende mkono wa kulia, anaenda mkono wa kushoto. Mbuzi husumbua, husumbua, ha? Anaambiwa mfuate Mungu, anaambiwa afanye mapenzi ya Mungu, yeye ameangalia shughuli zake, yeye hana haja ya kwenda kanisani, yeye ana haja ya kujipendeza mwenyewe, eh? Mbuzi ni wale wanasema mimi siku yangu ya kuokoka bado, eh? Mbuzi ni wale wanasema yeye hana haja ya kutubu, eh? Siku bado. Na kifo haiambiangi mtu, kifo haiambiangi mtu, eh? Kwa hivyo mbuzi ni wale wa kufanya mambo yao, hawana haja na mambo ya Mungu. Ikifika Jumapili yeye anaenda shughuli yake, hana haja ya kwenda kanisani,
Habari yako?
Mzuri sana.
Na leo tutaenda kanisani?
Ah, leo mimi nafanya usafi, niko mchafu sana.
Sawa.
anafanya shughuli yake, anafanya mambo yake, ameweka mambo yake mbele mbele kuliko mambo ya Mungu, eh? Mbuzi ni mtu wa kupinga pinga neno la Mungu, mtu wa kupinga pinga,
Onyango, habari yako?
Eh, mzuri sana.
Leo tutaenda kanisani jameni?
Ya, makanisa mimi sitaki. Unajua Yesu ndiye alitengeneza pombe.
Pole.
mtu wa kupinga pinga wahubiri, mtu wa kupinga neno la Mungu, mtu wa kupinga mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo mbuzi ni mtu wa kupinga maneno ya Mungu.
Habari yako?
Mzuri.
Na wewe si uende kanisa?
Sasa kanisa itanisaidia aje? Wacha nilime nikule.
Mbuzi ni mtu ambaye hafuati mapenzi ya Mungu.
Wacha tuombe.
Mbuzi ni mtu ambaye anazuia watu kuomba, anakuwa kikwazo na kizuizi cha watu kuomba.
Itakuwa ni timu ya Chelsea ama timu ya Swansea. Mwisho wa siku kuna mtu atapokea shilingi 5,000 na tutatangaza hapa moja kwa moja mubashara, mmoja akizipata, sio kesho, ni leo tu.
Kwa hivyo mbuzi, Biblia inasema ya kwamba watakuwa mkono wa kushoto. Yesu atasema, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mlio katika mkono wa kushoto. Naye atawaambia kwamba enendeni katika moto usiozimika, endeni katika mateso isiyo na mwisho. Kwa hivyo hapo ndio kutakuwa na kilio na kusaga meno, kilio na kusaga meno. Biblia inasema ya kwamba kutakuwa na mateso ambayo haijawahi kuweko, kutakuwa na kilio ambayo haijawahi kuweko, eh? Ndio nasikia kwamba jehanamu, mauti na kuzimu zitatupwa katika ziwa la moto, eh? Mauti na kuzimu zitatupwa katika ziwa la moto. Kwa hivyo wale wote ambao hawayafanyi mapenzi ya Mungu, sehemu yao itakuwa katika ziwa la moto. Ndio wale ambao hawakuonekana wameandikwa katika kitabu cha uzima.
Wale hawakuonekana wameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo, hao ndio mbuzi. Sehemu yao itakuwa katika ziwa la moto. Kwa hivyo hayo ndiyo matokeo ya mbuzi. Ni vizuri kufanya ushirika wako na Mungu, ni vizuri kuwa kondoo ili utoke katika mbuzi ufanyike kuwa kondoo. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Mungu akubariki.